Swali langu ni hili kwamba ulipokuwa umepewa hivyo vitu vyote na mganga, uliporudi uraiani, je, mambo aliyokuambia mganga kwa habari ya mvuto na nini, ulianza kuona matokeo?
Kwa muda ule au kwa wiki lile la kwanza sikuona mafanikio kwa kweli.
Mhm. Mhm.
Nikamtafuta, nikampigia simu, nikamwambia baba, mbona sijaona mafanikio? Naona mambo yangu tu yaani naona kama vile tu mwanzo ilivyokuwa.
Mhm.
Akaniambia basi tafuta nazi mbili urudi tena huku nije nijaribu tukakuoshee njia panda.
Mhm. Mhm.
Basi nikarudi kule, nikatafuta nauli nikarudi kule.
Mhm. Mhm.
Nilivyoenda kweli, ilivyofika kaniambia hapa tuandike makombe, siku yako ya kunani ya kupandisha nyota yako ni siku ya Alhamisi.
Mhm. Mhm.
Nikamwambia sawa.
Mhm.
Hivyo kaniambia leo unalala hapa hapa kwa sababu dawa inabidi twende saa 8 nikakuogeshe njia panda peke yako, nikikupa hizi dawa utaweza kwenda saa 8 peke yako njia panda?
Mhm. Mhm.
Basi nikalala pale. Iliyofika mida ya saa 8 akamtuma mke wake kaja kuniamsha.
Mhm. Mhm.
Akasema sasa hapa tuondoke twende njia panda, niende nikakuogesha hiyo dawa.
Mhm.
Kwa hiyo tukatoka mimi, mke wake na yeye, ukaenda njia panda akaniogesha dawa.
Mhm.
Wakawa wameandika karatasi nyeupe na maandishi mekundu, wakatumbukiza kwenye ndoo maji yale zile nani zimelala mle zile karatasi kwenye maji.
Mhm. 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 Mhm.
Ilipofika saa 8 kwa maji yale yalikuwa ameshapata rangi akawa mekundu.
Mhm.
Tumeenda njia panda na nazi zetu mbili, wakaenda wakaniogesha, nikapasua nazi pale njia panda.
Mhm. Mhm. Mhm.
Basi tukarudi nyumbani.
Mhm.
Tulivyorudi asubuhi yake mimi nikapanda gari nikarudi Dar es Salaam.
Mhm.
Baada ya kurudi hapo sasa nikakaa siku ya kwanza, ilikuwa nirudi Ijumaa, Jumamosi tukatoka.
Mhm. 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 Mhm.
Ndio siku ya kwanza ambayo nikaanza sasa kuona mafanikio yangu.
Na labda baada ya kurudi mara ya pili kuna vitu alikupa akakuongezea, ilikuwa ni ile ile tu alivyokupa mwanzoni?
Akanipa na mafuta, akaniambia, akanipa dawa, akaniambia ukanunue mafuta ya maji ya Vestline.
Eh? Mhm. Mhm.
Basi nilivyotoka kule nikanunua kweli mafuta yangu, nikachanganya dawa yangu mle, nikachukucha ile dawa ambayo kanipa, maana ilikuwa ni ya unga unga.
Mm. Kwa hiyo ile dawa ulikuwa unaweka kwenye mafuta alafu unapaka, ukitaka kutoka unapaka usoni.
Ehe, ambapo nikitaka kutoka napaka usoni, mimi natoka.
Mhm. Kwa ukishatoka hapo kila mwanaume
Basi sasa yani huo mvuto wake ni wa ajabu, kwa sababu yani sio bodaboda, yani hata ukikutana na chizi anakuchekea tu, kwa sababu yani ni dawa ya mvuto, yani ninakuwa na mvuto wa ajabu.
eh. Mm. Acha bwana. Eh.
Basi tukitoka hivi viwanja, yani unakuta marafiki zangu wanakwambia, yani tukienda na Naomi tutakunywa, tutakula na nauli tunarudi kama tumekosa madawa.
Mm. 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 Aise.
Basi tukatoka siku ya Jumamosi.
Mm. Mhm.
Tulipofika baa, kuna baa moja iko Bagamoyo.
Mhm.
Tulivyoenda, maana ilikuwa ndo inaiti sasa imefunguliwa.
Hiyo baa hiyo. Mhm.
Tulivyoenda basi nilikuwa nimeenda na marafiki zangu watatu.
Mhm.
Tumeenda pale, kufika tu kuna nani mdada kaja akamwambia nimeambiwa nije niwahudumie.
Eh.
Basi tukahudumiwa, akaambiwa mmeambiwa muagize mnachokitaka.
Mm. Mm.
Nikamwambia sasa hapa tuagize pombe laini, maana hatujui nani kampoint hapa, tusije tukaachiwa mabili.
Mm. Mm. Tusije tukachafuka. Eh.
Basi tukaagiza pombe tukaanza kunywa.
Mhm.
Zikitoka zinaingia, mtu anayeagiza tumfahamu.
Mhm.
Tumekunywa sasa, yule mtu anataka kuondoka, akamtuma mhudumu, nenda kanitie yule dada.
Mm.
Basi mimi nikaenda nikamsikiliza yule baba, nikamwambia sasa niko na wenzangu inakuwaje?
Mm.
Akasema basi tuwape nauli.
Mm. Mm.
Akanipa 30,000, nikawapa nauli, nikamwambia haya, hiyo nauli mrudi, mimi nitakuja kesho asubuhi.
Eh. Mm.
Basi ndio kuanzia hapo nikaanza kuona sasa mafanikio hivi yameongozana, yani ilikuwa ni hatari.
Mhm. Mm. Mm. Mhm. Mhm.
Basi ndio ikawa hivyo.
Na katika huyo mganga, je, kuna mganga mwingine au waganga wengine ambao labda umewahi kwenda kufanya chochote kwa ajili ya hayo mambo yenu mliokuwa mnayafanya?
Ndiyo, kwa sababu huwezi kukaa muda mrefu bila kurudi kwa mganga, kwenda kulinyiwa, maana ukiona mambo yako kama yanayumba yumba lazima uende ukaboost.
Mm. Mhm. Mhm. Au kabusti tena. Kwa hiyo ni kwa wewe ulikuwa na mganga mmoja au ulikuwa na waganga wengi?
Maana nimetembea sio mganga mmoja.
Eh, ningependa basi tuelezee kwa waganga. Kuna watu wanakutazama kwenye kipindi hiki na wao Wamewahi kwenda kwa waganga, labda wao walifanikiwa ama hawakufanikiwa, labda kuna vitu vinawatokea kwenye maisha yao na hawaelewi hivi vitu vinatokea kwa sababu gani. Unaona, huyu binti anasema ya kwamba alipofika kwa mganga alipewa pete, alipewa shanga, akapewa na nini tena?
Azima ameita.
Azima ni dawa.
Ni dawa ambayo imefungwa na kama ilizi yani.
Azima ni dawa ambayo kwanza tu neno azima ni dawa kama ilizi ambayo ilikuwa imefungwa kwenye vikaratasi. Na unaona kwamba anasema baadaye aliporudi tena alipewa dawa ambayo aliambiwa akanunue mafuta ya nazi, ni ya nazi, mafuta ya maji ya Vaseline, awe anaweka nini ile dawa, kisha weka ile dawa anapaka usoni.
Ya maji ya Vaseline.
Hebu jitazameni nyinyi vijana, nyinyi wanaume mlioacha ndoa zenu na mmevamia ndoa, mmevamia mabinti wadogo. Nyie mnafikiri kwamba wale watoto ni wazuri, ni walembo, lakini kumbe kuna kitu kinakuwa kimefanyika, kulogwa. Yaani mnakuwa mnalogwa bila kujua. Imagine huyu mtu ameenda kwa mganga, amechukua dawa ya mvuto, anapaka mafuta, na yale mafuta kisha paka yanakuwa na mvuto wa ajabu ambao inafika mahali ukikutana naye mpaka unasahau ndoa yako, unasahau mkeo, unasahau, yani unaona kabisa mwanamke analia, mume wangu amebadilika, kumbe mume amelogwa, ameendewa kwa mganga. Ombeeni sana ndoa wanawake, badala ya wanawake nyinyi kulalamika, kukaa mnanung'unika, ni vizuri mtumie muda mwingi kuombea ndoa zenu, kwa sababu waume zenu wanalogwa. Wakati mwingine sio akili zao, sio tu kwa wanaume, sio tu kwa wanaume. Nadhani pia haya yanaweza kuwa yanafanyika pia hata kwa wanaume kwenda kwa wanawake, kwamba kuna watu pia unakuta ni mwanaume na yeye anajishughulisha na waganga. Unaona akifika kwenye ndoa ya mtu, unaona anaweza kapita na mke wa mtu, kwa sababu kuna kitu ambacho ni cha ziada kinafanyika kwenye ulimwengu wa roho. Wacha tuendelee na ushuhuda, tusikilize huko kwa waganga wengine alikowahi kwenda, aliweza kufanya nini. Hebu tusimulie, kwanza ni waganga wangapi ulikowahi kwenda?
Sikumbuki kwa kweli.
Unaweza kukumbuka hata idadi kwamba labda wamefika 50, 60, 10, 20.
Hamna waganga sijui sita wale. Maana nishawahi kwenda Handeni, Ludewa, Dodoma.
Ongeza sauti kidogo, watu wanaokusikiliza wakusikilize vizuri wasipate tabu.
Yaani nilikuwa na waganga wangu ambao nikienda kwa huyu limefeli naenda kwa huyu, nikienda kwa huyu, maana kwa waganga wangu wote hayawezi kufeli. Yaani kwamba nitaenda kwa huyu likifeli, kwa huyu nikiona sijaelewa naenda kwa mwingine. Kwamba nilikuwa nachanganya.
Tupe story sasa, mganga wa pili ulipoenda, maana huyu mmoja umetueleza full story, na huyo wa Handeni ulipoenda na kwingine na kwingine uliambiwa nini na masharti yake yalikuwaje?
Yaani kama nimepata mwanaume kwamba huyu mwanaume nimempata labda ananipa kidogo, ana masilahi, kwa namwendea kwa mganga. Nikishaenda kule ndio unapewa labda unapewa unachanjwa labda kwenye ulimi, unachanjwa yani kila sehemu ya kona ya mwili wako unachanjwa.
Ulimi unachanjwa ili ukiongea naye atoboe.
Ukiongea naye chochote kile asikupinge yani nikishakuwa naongea tu maneno yangu unaona we ni mazuri kuliko hata ukikutana na mke wako. Kwamba maneno yangu mimi yanakuwa yanakupa faraja, afu ya mke wako ukienda kwa unaona kama anapiga makelele tu, yani akizungumza unaona hata analozungumza halieleweki. Kwa sababu nakuwa nimechanjwa kila kona. Kwa hiyo nitakapo chini juu ya macho unachanjwa.
Kwa hiyo hapo wewe una chale kila kona.
Unachanjwa juu ya macho, ulimi, chini ya nani ya kidevu, kila sehemu unachanjwa. Kwa hiyo pale ukienda ukiongea naye chochote unachoambia
I see. Ukipiga kope tu mtu ameshatoa laki.
basi.
Tunacheka kama mazuri, lakini ndio hali halisi ya dunia ilipofikia. Ukihangaika na dunia, mwisho wako utakuwa mbaya. Ukihangaika utawapa adhabu mkeo na watoto wako, lakini kumbe kilichofanyika ni uchawi tu uliofanyika kwa ajili ya kukutoa kwenye ndoa. Mke wako bado ni mzuri kabisa, familia yako bado ni nzuri kabisa, ila shetani anawatumia wasichana wadogo kuhakikisha ndoa zinavunjika. Sasa usipo Usipoiwekea agano ndoa yako lazima itavunjika. Mwenzio ameenda kwa mganga ametoa 120,000 ili aibe mume wako. Wewe kutoa fungu la 10 utoe, alafu unataka Mungu akusaidia. Anakusaidiaje? Anakusaidiaje? Sadaka huwa zinapigana sadaka kwa sadaka. Elia anasema toeni sadaka zenu na mimi nitatoa ya kwangu. Jengeni madhabahu yenu na mimi nitajenga ya kwangu. Na tumuite, muiteni Mungu wenu na mimi nitamuita Mungu wangu. Yule Mungu atakayejibu kwa moto ndio huyo Mungu. Sasa nimewahi kufundisha hivi nikasema kuna kitu Roho wa Mungu aliwahi kunipa ufunuo. Nafikiri maeneo mengi nimefundishaga, kwa wale ambao mtakumbuka. Niliwahi sema hivi, unaonaje Mungu anajisikiaje bajeti ya harusi inakuwa ni milioni 5, milioni 10, lakini siku ya bibi harusi na bwana harusi kwenda kutoa shukrani wanatoa shukrani 10,000, alafu milioni 10 wamekula ukumbini sahani moja moja ya wali na wamekunywa, wamefurahi, wameondoka. Unadhani huyo Mungu unayeenda kumwekea agano lako kwa ndoa la ndoa kwa shilingi 10,000 wakati ukumbi mzima mmeteketeza mamilioni ya pesa, hiyo ndoa italindwaje? Ni vizuri kuyatafakari. Kuna mambo tunayafanya lakini yanakuja kutugharimu wenyewe. Kuna vitu, angalia hawa, huyu hagharamii, hajigharamii yeye, anaenda kugharamia ilizi, anagharamia madawa, anagharamia vitu ambavyo ndio vitakavyompa nini? Mvuto, kwa sababu anajua akipata mvuto ataenda akafanikiwe. Sasa na sisi tunashindwa kwamba tutafute uwepo wa Mungu ambao ndio kibali kile. Mvuto kwao wanaita mvuto, lakini kwa upande wa Mungu tunaita kibali. Unashindwa kukigharamia kibali chako, unashindwa kugharamia Mungu akupe upako, unashindwa kutoa sadaka ambayo unaweza ukaweka agano kwa Mungu kwamba hii sadaka, kupitia hii sadaka ninataka Bwana anipe kibali, alinde ndoa yangu. Wewe unang'ang'ana tu kupekua simu za mume wako, unang'ang'ana tu kumuuliza amechelewa saa ngapi, amechelewa kurudi namna gani, unang'ang'ana vitu vya kibinadamu, lakini kumbe vita imefanyika tayari usiku wa manane. Angalia huyu binti anaenda usiku wa manane. Wewe umelala na mume wako, lakini mume wako analogwa usiku wa manane. Saa 8 anaenda njia panda, anavuliwa nguo zote, anavunja nazi na anaogeshwa na mganga ili aje aibe mume wako. Alafu wewe unafanya vita ya kimwili. Hautaweza. Hautaweza. Shetani ni mjanja sana. Usipokuwa na ufahamu wa kiroho unaweza kuwa unafeli mara zote na ukasema Mungu hayupo, siolewi kwa sababu ya nini? Kumbe umetiwa mikosi. Unaona huyu binti anasema hata akiwa katikati ya wasichana 100 peke yake alikuwa anapendwa kwanza ndio wengine. So unajionaje sasa wewe ambaye pengine kila unapotamani kuolewa na hupati mpenyo? Yumkini kuna watu wamesha kuendea kwa waganga, wameshaenda kufunga nyota yako kwamba usionekane, wamesha kutia giza, wamesha kufanya wewe uwe kitu kiumbe cha tofauti ambacho ni tofauti na binadamu. Sura yako imeibiwa, maisha yako yamefukiwa mahali. Watu wanaloga usiku wa manane, lakini wewe umelala uombi. Haya, sawa, tumesema umelala fofofo. Watu wanatoa pesa kwa waganga kupata nyota, kupata mvuto, lakini wewe sadaka utoi. Ukitangaziwa sadaka, oh, wachungaji wanataka hela, oh, ni matapeli hao, oh, ni wakora, oh, sijui nini. Utapona lini? Biblia inasema tutapataje kupona tusipojali wokovu mkuu namna hii? Hakuna ufalme wowote unaofanya kazi bila sadaka. Ufalme wa shetani unafanya kazi kwa sadaka na ufalme wa Mungu unafanya kazi kwa sadaka. Okay, tuendelee na ushuhuda wa Naomi, jinsi ambavyo alikuwa anawakamata wanaume kupitia kupitia nini? Kupitia dawa za waganga. Tuendelee.